E bwana, siku ya jana usiku nimekusogezea au nilikusogezea video ambayo Aunty Ezekiel aliposti, video ya Wema Sepetu ambayo akionyesha tumbo, video ambayo watu wengi sana waliipenda, wale ambao ni mashabiki wa Wema, ndugu jamaa na marafiki wa Wema, kwa sababu watesi walikuwa wameanza kuchukua ushindi kwamba bwana Wema ile mimba ilikuwa ni ya plastiki. Sasa Aunty Ezekiel baada ya kuwa ameposti Wolper akasema tuliyajua haya na si tukajiandaa mapema, kwamba walijua kabisa kuwa lazima kuna watu wataibuka na kuanza kuongea maneno maneno. Kwa hivyo Wolper anasema kuwa tulijiandaa mapema kwa sababu tuliyajua haya. Akasema tuna video zaidi ya 10,000, tuna video zaidi ya 10,000. Kwa hivyo watesi mjipange, video zaidi ya 10,000 zipo ambazo Wema Sepetu zinaonesha ambazo zinaonesha tumbo la Wema Sepetu. Sasa Whozu nimetoka kuletea ameposti video ambayo inaonesha Wema Sepetu akiwa anapima ultrasound na tumbo lake linaonekana kabisa. Ni katika kuwajibu waja kuwa jamani, hakuwa amevaa plastiki wala haikuwa silicone, ilikuwa ni mimba real. Ilikuwa ni mimba real. Kwa hivyo waja acheni ujinga. Sasa Aunty Ezekiel bwana hapa kwa Whozu, baada ya kuwa Whozu ameposti hii video, Aunty Ezekiel amekuja hapa na kudai pia kuwa kuna video zingine ambazo leo ataziachia. Kuna video zingine ambazo leo ataziachia, video ambazo zinaonesha tumbo la Wema Sepetu. Watu si wanataka tumbo kwa sababu issue ni tumbo. Kwa hivyo sasa kumbe wenyewe pia walikuwa wameshajipanga mapema kabisa kwamba bwana tumbo tu, mbona video zipo. Kwa hiyo waliochukua hizi video wakiamini kabisa kuwa lazima waja watazitaka. Kwa sababu tumeona mavideo mengi ambayo alikuwa anaachiwa Wema Sepetu, alikuwa anajistiri tu anajistiri tu anajistiri tu mpaka Juma Lokole akasema kuwa katika vitu ambavyo Wema Sepetu Juma Lokole akafurahia kutoka kwa Wema Sepetu, kafurahishwa kwa Wema Sepetu ni kuwa hajapiga picha wala video za kuonesha tumbo wazi, lakini marafiki zake kumbe walikuwa nazo bwana. Marafiki zake kumbe walikuwa nazo zile video. Nakumbuka Aunty Ezekiel alicomment kwa Juma Lokole kwa kumwambia Juma Lokole tulia, usiseme hivyo kwamba bwana usishukuru eti Wema Sepetu hana video za tumbo wazi. Aunty Ezekiel akasema Juma Lokole tulia, usiseme hivyo, bado ni mapema sana. Kwa maana yake Aunty Ezekiel aliamini kuwa Juma Lokole asijimaliza akaaminisha watu kuwa Wema Sepetu hana video za tumbo wazi, kumbe zipo nyingi tu. Ndo hizo sasa Aunty Ezekiel anasema kuwa na leo ataziposti zingine, sio tu ile ambayo aliposti jana usiku. Aunty Ezekiel alicomment hapa kwa Whozu. Whozu pia hii video aliposti usiku. Aunty Ezekiel akasema haya, tutaendelea asubuhi tulipoishia. Manake leo sasa mambo mengine tena. Aunty Ezekiel anasema atawaonesha mashabiki, si mnataka mimba, si mnataka video za mimba, basi hakuna shida, atawaonesha. Hatari kweli kweli, ukisikia mambo kwa ushahidi ndo hii sasa. Hapa baada ya kuwa Aunty Ezekiel amesema hivyo, huyu anasema leta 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 kila maembe. Aunty Ezekiel tunataka akila maembe. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel hatulali, makombora lazima mtume right left na center. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel akacheka kweli kweli. Huyu anasema Aunty Ezekiel asante kwa taarifa anti, kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel shangazi yake Oli kama ilivyo ada. Huyu anasema kwamba Aunty Ezekiel, ila anti mimi nakupenda bura ise, endelea na moyo huo huo kwa Wema Sepetu. Huyu anasema Aunty Ezekiel we ni rafiki wa kweli ise. Aunty Ezekiel mwezi huu mzima tunataka mavideo. Aunty Ezekiel huu ni mwezi wetu baby mpaka uishe. Yani tunafunga mwaka, hakuna trendi nyingine huu mwaka mpaka unaisha. Yani tupo na Mama Oli mpaka 2027. Huyu anasema Aunty Ezekiel mara video kwamba mara video anti aliyoposti mnasema mimba feki. Haya, na hii ya ultrasound pia ni feki.
Na kunyonyesha pia ni uongo. Anasema sio makosa yenu, najua hamuamini na hamkutarajia, lakini Mungu awasamehe. Yeye anasema Aunty Ezekiel, ukuu wa Mungu ni mkubwa sana. Wacha watesi wanywe nyagi. Yeye anasema Aunty Ezekiel, si tunakusubiri kwa hamu. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel, nakupenda sana. Aunty Ezekiel, watesi hawaamini macho yao. Aunty Ezekiel, wanavyotaka tunataka baby, mpaka waite press waungane. Huyu anasema Aunty Ezekiel, yani ameweza wenye hasadi, Allah amlinde kwamba yani mmewaweza wenye hasadi, Allah amlinde Wema. Huyu anasema Aunty Ezekiel asante sana. Aunty Ezekiel kaa, kumbe mlijipanga eh. Huyu anasema Aunty Ezekiel wapumzisheni sasa, hata sisi tuna watoto jamani. Huyu anasema Aunty Ezekiel sasa hivi wanataka video ya tendo. Aunty Ezekiel, halafu wewe sister Aunty Ezekiel ni mnafiki sana wewe. Eti ukaanza na kujiuliza kwa hisia pale hospitali, eti ukaanza na kujiuliza kwa hisia pale hospitali, utadhani ni kweli. Kweli nyie ndo maana mkaitwa wasanii, maana drama mnaiweza hatari, mnaziweza hatari. So huyu hapa yeye bado anaamini kuwa sio kweli. Huyu anasema Aunty Ezekiel mpaka wajute, chezea Mungu wewe, aibu wataona wao. Aunty Ezekiel waja si wema kabisa. Anasema mie nimekaa miaka 15 nikaja kubeba mimba, siku nimezaa walikuja hata wengine niliwasahau. Kama jamaa kushuhudia walomuita mgumba kazaa kweli ama anasema hivyo waachwe tu. Anasema mradi wenyewe kwamba mradi mwenyewe ana mwanae basi waja hawa kwamba basi waja hawasalifiki. Ndo nini hiyo kusalifika? Haya, kwa sababu kwamba muache Aunty Ezekiel anasema kwamba Mungu amjalie shangazi kwamba Mungu anijalie shangazi Mnyakyusa, au sijui nina damu ya Kinyakyusa na sijui anti wewe ni zaidi ya ndugu, barikiwa sana. Anasema Aunty Ezekiel mimba mchezo nini? Anasema kuwa hebu wasituingize kwenye dhambi. Huyu anasema Aunty Ezekiel wewe ndo kiboko maadui. Vimdomo vimekatwa shwa. Waja hawakosi la kusema, yani hata ufanyeje watasema tu, bado watakuja na lingine. Acha waendelee kushangazwa na ukuu wa Mungu.